Haina ubishi kabisa, haina ubishi mahali popote, hakuna ubishi kwamba hata ukimuuliza mpagani aliyefilisika kabisa atakwambia tupo kwenye saa za mwisho. Yaani mtu yoyote anaishi maisha ya dhambi, anatenda dhambi, mwingine ni mlevi totally kabisa, mwingine sio mwanadini kabisa, ni mtu, yani mtu ambaye unamuona sio mtu wa kufuatilia fuatilia mambo ya Biblia na mambo ya Mungu, lakini ukikaa naye ukimuuliza anakuambia tuombeni sana, tupo kwenye saa ya mwisho. Maana yake kuna signal ambayo ipo ndani ya kila mtu inayompa tahadhari kwamba tupo mwishoni. Yaani kuna signal ipo. Leo unaona makanisa kuna vitu vinatokea hapo, unashangaa kanisa hili linagombana na hili, viongozi wanagombana, mambo ya ovyo yameingia kanisani, wizi, utapeli na nini vimeingia kwenye dini, hawa manabii wa uongo, hawa ni hivi, hiki kuna kile. Sio tu katika dini, hata duniani, ubakaji, ulawiti, vita, njaa, magonjwa, vitu vingi sana. Leo magonjwa yamekuwa fursa, watu wanazalisha, wanatengeneza magonjwa, wanayatupa huko angani. Hivyo kupenda fedha kumeongezeka. Unaona maeneo yenye madini, maeneo baadhi baadhi watu wanachimba madini. Unaona kuna vita kama Kongo, vita ni kubwa, watu wanagombania rasilimali. Mahali popote penye fedha pana vita kali. Leo mambo katika mitandao ya kijamii, matusi, vitu vya aibu, vitu vya kishenzi, vitu vya matusi vimekuwa ni kawaida. Mpaka leo watu wanaofanya mambo ya hovyo ndio wanaokuwa financed, ndio wanakuwa famous. Leo imekuwa ni kawaida tu. Yaani zamani ilikuwa inashangaza kuona mdada amevaa sketi inaishia hapa magotini, lakini siku hizi ni kawaida, ni miongoni tu mwa challenge na comment za kutosha. Umedamshi, umependeza, sio kitu kinachoshitua tena. Maana yake ni dhambi zimezoeleka kwa wanadamu, zimezoeleka kwa wanadamu. Leo inaonekana kana kwamba uzinzi sio dhambi tena, ni jambo tu la kawaida, vitu vya ovyo, sio dhambi tena, ni mambo tu ya kawaida. Siku hizi kanisani mtu anavaa miniskirt, ni kawaida, sio jambo linaloshitua sana. Tumezoea kuliona na limekuwa la kawaida. Ni kawaida tu, ni kawaida, yapo na yanaendelea kuwepo, yanaendelea kuwepo. Bwana asifiwe. So katika hayo yote unaoyajua wewe, haya yote, mtu yoyote ambaye unamwangalia ukimuuliza juu ya habari ya mwisho wa dunia, anakuambia tuko mwishoni. Anakuambia kabisa tuko mwishoni. People they are very serious. Ukiona huko mataifa huko yaliyoendelea, jinsi vita, teknolojia inavyokuwa, mambo mengi sana, mengi sana yanaonesha tuko mwishoni. Na ndio katika kitabu cha Ufunuo ile sura ya kwanza, Ufunuo sura ya kwanza, maandiko yanasema, nitasoma Ufunuo sura ya kwanza, anasema Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo yatakayo, anasema mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi. Naye akamtuma kwa mkono wa malaika akamuonyesha mtumwa wake Yohana aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote ya aliyoyaona. 3. Heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu. Sasa umeanza kupata point hapo. Anasema huu ni ushuhuda wa Yesu Kristo. Katika Ufunuo anaeleza, anasema huu ni ushuhuda wa Yesu Kristo. Maana yake aliyeshuhudia kwenye hiki kitabu cha Ufunuo sio Yohana. Yohana alipokea unabii, lakini anasema alipokea kwa mkono wa malaika kutoka kwa Yesu Kristo. Maana yake Yesu Kristo mwenyewe alishuhudia juu ya hatima ya mwisho, Lakini aliposhuhudia juu ya hatima ya mwisho, akamtuma malaika kwa mkono wake akamfunulie Yohana. Kwa hivyo Yohana anaandika kitabu cha Ufunuo juu ya mambo yatakayotokea mwishoni. Are we together? Yatakayotokea mwishoni mwa dunia. Lakini mambo hayo anasema hivi, yote ambayo yatakuwako, yaliyopo na yanayokuja. Kwa hiyo Yohana aliona mambo yaliyopo, akaona mambo yanayokuja, akaona yatakayokuwako, akafunuliwa mpaka mbingu itakavyokuwa. Hata siku hizi kuna manabii wengi wengi, prophet nani, prophet kaenda karudi, prophet nani, wanakuja hapo wanatabiri sijui mchezaji fulani atafunga magoli leo, Manchester itashinda. Eti ndio unabii, ndio manabii wa siku hizi. Mtu anakutabiria nimeona utakufa wiki ijayo. Leo Arsenal inashinda leo. So eti the question ni swali. Kama mambo ya duniani ni kinyume na mapenzi ya Mungu, Mungu anawezaje kumtuma nabii akawafunulie watu habari ya mambo yasiyofaa?